Kuna mambo ambayo hayaelezeki kabisa, na tunapokutana nayo tunabaki tukiduaa tu na kukosa la kuongea. Kutana na mtoto Sirveli ambaye watu humkashfu kwa kumuita majina ya ajabu.
Nitwa Bajeneza Liberata.
Anaitwa Deberata, ndiye mama wa mtoto huyu. Huwezi kuamini kitu kilichomtokea mama huyu. Kila mtu aliyekutana naye alishtuka na kukosa la kuongea.
Abana mu rugo bishwe n'inzara
Ingawa hajashtushwa sana, ila ana hofu juu ya maisha ya mwanawe kutokana na changamoto anazopitia. Mume wake alimtelekeza baada ya kumuona mtoto huyu. Alisema hawezi kuwa na mtoto anayefanana na Zimwe na kumwambia mwanamke huyo kuwa anapaswa kumpeleka mtoto huyu kwa majini aliyozaa nao. Anapambana na maisha na bado anazidi kupambana mpaka sasa. Anasema kuwa jambo hili limekuwa ni mtihani mkubwa sana ambao hajawahi kuupita. Hakuna anayetaka hata kuongea naye tena. Muda wote huwa wanamkimbia pale tu wanapomuona na mtoto huyu.
n'inyuma ye nkakoma amashyi gutya ntiyumve kubera bya bintu byaje bikajya mu matwi, ntabwo yumva. Ariko iyo umuturutse imbere areba arakureba ariko ntiyumve.
Wanamuita mzimu na siku zote wanamuogopa na hawataki hata kukaa naye karibu. Maumivu anayopitia mtoto huyu ni makubwa mno. Muda wote huwa analia, na hiko ndicho kinachomuumiza zaidi mama huyu. Ukweli ni kwamba hawezi kufanya lolote juu ya hili kwa sababu hakuna mtu yoyote anayemsaidia na hata kumsogelea tu imekuwa ni ngumu. Tuliposikia kuhusu mtoto huyu hatukuamini kwa tulichokiona. Tulisafiri masaa kwa masaa mpaka kwenye kijiji anachoishi kwa sasa ili atuambie kisa hiki. Kiukweli safari haikuwa fupi kabisa, lakini lengo letu ni kumpata mama huyu. Japokuwa aliwahi kuishi kwenye kijiji hiki, lakini pia hakuna mtu yoyote wa hapa aliyemsaidia mama huyu. Maisha kwa hapa yalikuwa ni magumu mno, na ndiyo sababu iliyomfanya aondoke na kwenda kwenye kijiji alichozaliwa kwa ajili ya msaada. Tulimkuta hapa na hii ni hadithi yake. Yuko na familia yake, wakiwemo watoto wengine aliyowazaa kabla ya mtoto huyu.
Mu rugo bishwe n'inzara n'ubwambare bw'ubusa, nanjye n'akenda namba.
Aliishi na mume wake mjini, ingawa hawakuwa na pesa sana, lakini waliishi maisha ambayo hayakuwa mabaya. Baadaye akawa mjamzito na aliichukulia ni mimba ya kawaida kama watoto aliowazaa mwanzo. Alikuwa nyumbani mpaka muda wa kujifungua ulipofika. Alichukuliwa na mume wake mwenyewe kumpeleka hospitalini kwa ajili ya kujifungua. Anasema mara ya mwisho kuona upendo wa mume wake ni baada ya kuzaa mtoto huyu. Madaktari na watu wote waliokuwepo hospitalini walishikwa na butwaa baada ya kumuona mtoto huyu. Baada ya kumuona mtoto huyu, mume wake alibadilika kama sio yeye na kusema kwamba ahusiki na kiumbe kilichozaliwa. Alimwambia mwanamke huyu kuwa amchukue mtoto na ampeleke kwa majini wenzake kwa sababu ndio wanaohusika na mtoto huyu. Alichanganyikiwa na alidhani kuwa ni utani tu. Alikuja kuamini pale mume wake alipoanza kuondoka na kutorudi tena hospitalini. Alitelekezwa akiwa hospitalini. Kila mtu alikuwa akimuogopa. Hatimaye alipata msamaria mwema aliyemchukua na kumrudisha nyumbani, huku mtoto akiwa amefunikwa na minguo kwa sababu alikuwa anaogopesha sana. Alifika nyumbani na kuanza kuwaza namna ya kuwahudumia watoto wake, kuwalisha, kuwalipia karo ya shule, maana hakuwa na kazi ya kufanya. Alikuwa akiwaza ni vipi atafanya yote hayo pamoja na kumhudumia mtoto huyu.
Hali ya mtoto ilikuwa mbaya sana kadri siku zilivyokuwa zinaenda. Alirudi naye hospitalini, madaktari walipomuona pia walishtuka. Ilikuwa ni hospitali ndogo ambayo haikuweza kufanya chochote kwa mtoto huyu. Daktari alimwambia mama huyu arudi nyumbani na kama kutakuwa na shida zaidi wapige simu. Walisubiri kwa mwezi mzima lakini hawakupiga simu. Ilibidi aangalie namna ya kuishi yeye na mwanae kwa namna yoyote ile, kwa sababu hakupata msaada wowote. Maisha yalikuwa magumu kupitiliza. Aliamua kurudi kwenye kijiji alichozaliwa kwa wazazi na ndugu zake ili kuona kama kuna msaada wowote ambao angeweza kupatiwa kwa ajili ya hali ya mtoto wake. Aliwaacha watoto wake nyumbani, na sio kwamba alikuwa hawataki, bali ni kutokana na ugumu wa maisha. Walikuwa ni wadogo sana na pia ni maskini. Walikaa peke yao kwa sababu hawakuweza kumudu pesa za usafiri kutoka mjini mpaka kijijini ambapo alikuwa akielekea. Aliwaacha watoto wake na kuanza kuishi peke yao. Mpaka kufikia kijijini ilikuwa ni safari ndefu kwake. Kwa wote ambao walimsogelea waliogopa sana na wengine walimcheka. Hakuwa na la kufanya, lakini alijikaza na kuwa na uvumilivu kwa sababu hakuna jinsi. Watu wengi walimsisitiza na kumshauri amuue mtoto huyu, wakidai kwamba alikuwa ni mzigo kwenye maisha yake na kuwa kikwazo kikubwa kwenye shughuli zake. Hakukubali kumuua mtoto wake mwenyewe, bali alijitahidi kumhudumia mpaka dakika ya mwisho. Baada ya wanafamilia kumuona mtoto huyu, walilia sana. Walishindwa kuyazuia machozi yao kwa sababu hawakuwahi kuona mtoto kama huyu. Walimkaribisha mama huyu na aliwaambia yote aliyomkuta huko mjini. Hawakuamini, lakini kibaya zaidi hawakuweza kumsaidia kwa sababu alikuwa ni maskini sana na hawakuwa na namna yoyote ya kufanya. Hapa ndipo anapoishi kwa sasa. Ni wazi kwamba hakupata msaada aliyokuwa akiutafuta. Anaitwa Dominic, ni binamu yake. Anasema kwa yote aliyopitia dada yake yamepitiliza. Alikuwa tayari kufanya kazi kwa bidii ili mtoto apate matibabu, lakini hajapata kazi kwa sababu hana elimu yoyote.
Ubwo agenda ashakisha.
Akigera hano naramurebye rwose mbasha kwihangana sinarira.
Huyu ni dada wa baba yake. Anasema alishtuka sana na alikosa la kuongea baada ya kumwona mtoto huyu, na hawezi hata kuelezea kwa namna mtoto huyu anavyoonekana. Walijaribu kwa kila njia kuweza kumsaidia mtoto huyu, lakini walishindwa. Kwa sasa wanasema hawajui la kufanya kwa sababu hawana njia yoyote ya wao kupata pesa kwa ajili ya matibabu ya mtoto huyu, kutokana na kwamba anahitajika kusafirishwa nje ya nchi kwa ajili ya matibabu.
Bw'ubukene n'ubw'abana mu rugo bishwe n'inzara n'ubwambare bw'ubusa, nanjye n'akenda nambaye nagahawe n'umuturage.
Aliomba msaada kwa ajili ya matibabu ya mtoto wake kusafirishwa kwenda nje ya nchi, kwa sababu hilo ndilo tumaini lake pekee alilokuwa nalo kwa wakati huo. Aliomba udhamini wa matibabu ya mtoto wake kabla ya hali haijakuwa mbaya zaidi. Na mfuko uliotumika kumchangia mtoto huyu ni GoFundMe. Na usisahau kufuatilia kisa hiki, maana tutakuletea mrejesho juu ya matibabu ya mtoto huyu. Na ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe kupata taarifa mapema. Kila mtu anayatafsiri maisha kutokana na vitu vinavyomkabili. Baadhi yao wanaweza kusema maisha ni mazuri, lakini wengine wanaweza kusema maisha ni mabaya sana. Tukiwa kama wanadamu, hatuwezi kuyazuia mabaya kutokea, isipokuwa tunaangalia namna ya kuyatatua ili mambo yaende sawa. Asante kwa kutazama. Jina langu ni Neimiki na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.